عليه وعلى آله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. فيا أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول المولى تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faya ayuha almubtalun isbiru fa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ndugu zangu katika imani, sisi wale ambao tumetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa mitihani mbalimbali na mabalaa, fasbiru, basi subirieni, fa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wale ambao wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ya kuwa hakuna malipo yule ambaye mwenye kusubiri kutokana na mitihani na mabalaa isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio itakuwa unwani ya khutba yetu ya leo insha Allah. Faya ayuha almubtalun isbiru fa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ibadallah, inna al-hayata ad-dunya daru ibtila'in wa 'inad, wa kathiru ankaduha wa ta'abuha qalilun safa'uha wa hana'uha, wa dhalika annaha daru imtihanin wa ibtila' liyatabayyana al-mu'min min al-kafir was-sadiq min al-kadhib. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba dunia hii na akaijalia ni nyumba ya mitihani na matatizo, ni nyumba ambayo yenye mitihani mingi, ni nyumba ambayo watu wake ama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba amewaumba kukaa katika nyumba hii ni watu wa kutahiniwa na kujaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mitihani na matatizo katika dunia hii ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala yasema katika sura Al-Ankabut, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la'lamanna al-kadhibin al-munafiqin. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza katika suratul Ankabut Alif Lam Mim, akasema, je, watu wanadhania kwamba wataachwa hajakuwa wamesema tumeamini na hajakuwa wao hawakufitinishwa, bimaana hawakupewa mitihani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika walitahiniwa na kupewa matatizo na mabalaa wale ambao walikuwa kabla yenu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mitihani hiyo akawapata wale ambao wenye imani ya kweli na akawapata wale ambao ni waongo na wanafiki. Ndugu zangu katika imani, hakika katika kutahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa matatizo na mitihani na mabalaa, kuna kipimo kikubwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anajua kupitia kipimo hicho wale ambao wamemwamini haki ya kumwamini na wale ambao hawakumwamini kikweli kweli. Thumma madha ba'da dhalik, kisha nini baada ya hilo? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mitihani. Wapo ambao Mitihani wataishinda kwa kusubiri na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na wapo wale ambao mitihani itawashinda kwa kukata tamaa kutokana na udhaifu wa nafsi zao na ushawishi wa sheitani. Kisha baada ya hapo, thumma baada dhalik, imma ila aljanna, imma kwa wale ambao watakuwa wamefaulu katika mitihani ile, imma waingie katika peponi, waingie peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, na imma wale ambao mitihani imewashinda waingie katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. A'adhana Allahu minna wa iyyakum. Ibadullah, inna akthara min an-nasi man yata'allamu ghayat al-alam wa yahzunu ghayat al-huzn hatta la tajiduhu yanamu al-layl lidunya faniya au limusibatin hallat bihi, wa kathirun ya'ti wa yaqul kayfa asbiru ala al-musibati, kayfa atahammaluha, hatta yasila bihi al-hal ila al-qunut min rahmatillah. Ndugu zangu katika imani, wapo katika watu ambao kwamba wao wanasema, vipi nitasubiria na mitihani hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia? Vipi nitaweza kulala? Vipi nitaweza kufanya ibada? Vipi nitaweza kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na mitihani na mazunge na matatizo ambayo kwamba yamenikumba? Ndugu zangu katika imani, anasema idha alima almu'minu anna kulla dhalika min aqdari llahi azza wa jalla wa anna almaqadir allati sabaqa alkitabu biha mutaaddida minha maqadiru almu'lima wa hiya tusamma bibtila liannaha ta'ti mukhalafatan lilhawa. Asema pale ambapo muumini atajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia yote katika yale ambayo yanamtokea mja wake ni katika makadiri na mambo ambayo ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, na makadirio haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria yapo ambayo yanafurahisha na yapo ambayo kwamba yanaumiza na yanahuzunisha, na haya ndiyo ambayo yanaitwa kuwa ni mitihani. Kwa nini inaitwa kuwa ni mitihani? Kwa sababu inaenda tofauti na vile ambavyo mtu anatamani. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala yasema, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawapa mitihani kutokana na kuwapa hofu, kutokana na kuwapa njaa. Bila shaka hakuna mtu ambaye matamanio yake na nafsi yake inapenda hofu kuliko amani, ama inapenda njaa, ama ikawa inapenda kuondokewa na mali na watu ambao kwamba wanawapenda. Hii ndiyo sababu makadiri hizi mulima ambazo zimeitwa kwa ibtilaa, ametakikana mwanadamu aweze kusubiria kutokana na makadiri hizo, ili mradi Allah subhanahu wa ta'ala amwingize katika pepo yake baada ya kuwa amefaulu kutokana na mitihani hii. Ndugu zangu katika imani, وهذا نوع من المقادير كتبه الله سبحانه على أرفع الخلق درجات عنده وأعلاهم منزلة لديه، وهم أنبياؤه ورسله عليهم الصلاة والسلام، ودونهم من عباده الصالحين، فما ظنك لغيره. Makadiri hizi zenye kuumiza, ama makadirio haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria kwa waja wake, vile vile hakufanya istithna wala hakuacha mpaka kwa wale ambao viumbe ambao ni wenye daraja ya juu kwake kuliko viumbe wengine, ni wale ambao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye thamani kuliko waja wake wote, nao si wengine ni mitume wake ridha salawatullahi rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mitihani pia kwa manabii wake na mitume wake, amejalia mitihani kwa waja wake wema. Fama dhannuka bighairihi, una dhana gani kwa yule ambaye si wao? Una dhana gani kwa ambao si mitume? Ikiwa mitume wa Allah subhanahu, wabora wa viumbe, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitihani na matatizo, lakini je, yawaje kwa mja muumini asitarajie kupata mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, na utosheke wewe kutokana na mifano Ya mitume ambao kwamba wamepata mitihani. Tunajua ya kuwa Nabii Allah Yaqub alayhi salam alipata mtihani wa kupotelewa na mwanaye kipenzi, akawa akikesha akimtaja akisema, ya asafa ala Yusuf hatta biyaddat aynahu min alhusn. Alikuwa akisema ya asafa ala Yusuf mpaka macho yake yakapata upofu kutokana na husni. Lakini ndugu zangu katika imani, baada ya hapo akapotea tena mwanaye mwingine mkubwa. Hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtihani. Lakini Nabii Allah Yaqub alisemaje? Fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Alikuwa akifanya subra na kuvumilia, akifanya ihtisabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akidhania kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamletea watoto wake na atamwepusha kutokana na ile mitihani amempa. Ndugu zangu katika imani, nini faida baada ya Nabii Allah Yaqub kusubiri? Allah subhanahu wa ta'ala alimrejeshea Yusuf, akamrejeshea kaka yake, akamrejeshea macho yake. Hivyo hivyo kwetu sisi ndugu zangu katika imani, ikiwa utafanya subra kutokana na matatizo ambayo kwamba Allah subhanahu amekupa, basi atakuondoshea matatizo na atakupa faraja baada ya kuwa wewe umesubiria kutokana na mitihani ambayo kwamba amekupa. Ndugu zangu katika imani, Nabii Allah Ayub alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani wa kuumwa kwa muda mrefu, amempa mtihani wa kukimbiwa na watu wake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia katika sura Sad, wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alimponya magonjwa yake, akamrejeshea watu wake. Hii ni faida ambayo kwamba anaipata mja ambaye kwamba yeye ni mwenye kudumu na kusubiri kwa yale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempa mitihani nayo. Ndugu zangu katika imani, mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni nani katika waja atashtaki mtihani na matatizo na mabalaa ambayo kwamba Allah subhanahu amempa ikashinda mtihani na matatizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibtulia bimauti ummihi wa abihi fi tufulati. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mtihani wa kufiwa na babake na mamake hali ya kuwa yeye ni mtoto. Wewe leo uko na babako na mamako wapo hai, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani mdogo, unashindwa kusubiria na Allah subhanahu wa ta'ala akulipe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa mtihani wa kuwa maskini, wa kuwa fakiri, mpaka akachunga mbuzi kwa ajili ya kupata ujira aendeshe maisha yake katika hali ya utoto. Ndugu zangu katika imani, je, ni nani katika sisi amepewa mtihani kama huo? Vile vile amepewa mtihani baada ya kupewa utume, kudhiba wa dhulil wa subba wa shutib, amepewa mtihani akakadhibishwa na watu wake, akatukanwa, ikafika hali mpaka apigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni nani katika sisi amepewa mtihani kama huu? Ndugu zangu katika imani, amepewa mtihani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake saba, katika mabinti zake wanne na vijana wake watatu, wote wamekufa katika uhai wake isipokuwa mmoja. Je, ni nani katika sisi amepewa mtihani kama aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yake ambayo kwamba amekufa, katika maradhi yake ambayo kwamba amekufia kutokana na maradhi hayo, amepewa mtihani wa homa, ameuma. Anaeleza katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa homa yake ni sawasawa na homa ya watu wawili wengine. Na ndugu zangu katika imani, tujue Kadri mtihani unapokuwa mkubwa ndipo ambapo malipo yanazidi kuwa makubwa, ndugu zangu katika imani. Kisha nini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusubiri? Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza uyatima wake, anaeleza umaskini wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Allah subhanahu wa ta'ala hakukukuta wewe yatima akakulea? Hakukukuta wewe umepotea akakuongoza? Hakukukuta wewe kuwa maskini akakutajirisha? Kisha baada ya Mtume sallam kupitia matatizo, kupitia mitihani na mabalaa, Allah subhanahu wa ta'ala fantaqalahu ila rafiqi al-a'la, ilmadi ampe yale ambayo kwamba amemwahidi, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ndugu zangu katika imani, katika stori hizi za mitume, hasatan katika stori ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maisha yake, kuna mambo ya kujifunza mimi na wewe ndugu yangu Muislamu katika kuamiliana na matatizo na mabalaa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Mwisho wa siku tukasubiri na tukaingia katika wale ambao wamefaulu, tukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma qad sami'tum.